Naam, tuko hapa nafikiri leo tarehe 8.
Tarehe 8 leo.
Naam. Naam, tunaendelea pale tulipoachia. Tuko na Dr.
Jina langu mimi naitwa Ramadhan Juma Ramadhani.
Naam, naam.
Tupo hapa katika banda letu la maonesho la idara ya maendeleo ya mifugo, kitengo cha utabibu wa mifugo.
Naam.
Tunatoa tiba za mifugo, lakini pia tunafunga uzazi paka, mbwa wakiletwa hapa kwa lengo la kwamba wasizaliane kwa wingi sana.
Naam. Naam.
Unajua kwamba paka, jamii kama ya paka Zanzibar wako wengi sana na ni chanzo cha magonjwa kwa binadamu vile vile.
Naam. Naam.
Magonjwa ya hatari kama vile mfano magonjwa ya rabies ni rahisi kumpelekea binadamu magonjwa. Kwa hiyo sisi tunawafunga uzazi hawa paka ambao wanazaa sana na wenyewe wakitaka, sio kwa sababu kwa lazima. Na wale ambao wazururaji ambao hawana wenyewe pia tunawafunga uzazi vile vile ili kupunguza wingi wa paka, mrundikano wa paka katika mitaa na vijiji vya Zanzibar.
Naam. Naam, bismillah. Kwa hivyo tuangalie yale unayofanya inshallah ili watu wapate faida inshallah.
Sawa. Haya, hapa pia pamoja na kuwatibu huyu sasa ameshalala hapa na atapatiwa chanjo ya kichaa kwanza kabla ya yote.
Kinachoendelea. Naam. Naam. Ukisema ya kichaa inamaanisha maumivu ama?
No, hii ni kinga juu ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Kama nilivyosema mwanzo, magonjwa ya kichaa cha mbwa pia yanapata paka, mbwa, baadaye yanapelekea kuwapelekea binadamu.
Naam. Naam.
Kwa sisi tunamkinga paka lakini kwa lengo la kumkinga binadamu ili maradhi yasimpate binadamu.
Sawa sawa.
Na kinga hii inachomwa kila baada ya mwaka na kutoka kurudiwa.
Naam. Haya.
Kwa hiyo huyu sasa hivi akishafika baada, yani kuanzia leo tumemchoma sindano ya kichaa cha mbwa, akipata mbwa mwenye kichaa kimtafuna huyu hatampa maradhi tena.
Naam.
Kwa maana hiyo atakuwa yuko salama.
Naam, sawa sawa. Naam.
Na hapa kuna dawa nyingine tunamchoma, hii ni ya maumivu wakati wa operation ili asipate maumivu ya wakati wa operation.
Naam.
Bisi nifunge hiyo maana hata kama batara. Televisheni. Basi.
Nafikiri 36 minutes inatosha.
Spray. Opera piga spray.
Nayo memory nyingi ndani lakini eh?
Ndio spray. Basi. Basi. Kwa hiyo tunaanza operation, na katika sehemu ya operation kuna sehemu maalum ambayo hapo ndipo fuko la uzazi linapopatikana.
Naam.
Huwezi kupasua juu kwenye kifua huku au chini sana, lakini reference au sehemu ya kuangalia ni chuchu za mwanzo, pea ya mwanzo ya chuchu za paka kutoka nyuma kwenye mkia kwenda kwenye kichwa. Kwa hiyo kwa mbele kidogo, na usivuke kwenye kitovu, sababu hapo mbele kuna kitovu.
Naam.
Kitovu ni kiko hapa cheupe cheupe, lakini kitovu usikivuke kitovu.
Naam.
Hichi hapa ni kitovu, lakini hichi hapa ni kitovu hichi umbilical.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunapasua hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Na tunaanza na kupasua tundu ndogo tu kwanza. Ikiwa fuko hujalipata ndio unajidi uongeze kidogo nafasi. Ngoja subiri subiri. Na huyu anaonekana na mafuta mengi. Kwa hiyo pia inabidi apunguze punguze kidogo mafuta. Haya, sasa hivi tuko ndani ya tumbo lenyewe, lile pale tumbo. Kwa hiyo tunapasua tumbo sasa.
Naam.
Tumbo tunapasua tumbo. Tumbo tayari. Nitaongeza na mkasi kidogo tumbo hili kuangalia kama nimepata lote. Peritoneum.
Hapo tena tunachukua hook. Ngoja ngoja ngoja. Sio ile ndio. Hichi ni kifaa maalum cha kutolea fuko la uzazi.
Naam, hebu tuone.
Kwa hiyo hichi kifua inaitwa spaying hook.
Naam, naam. Naam.
Ni kama ndoana fulani ya kutolea ile fuko la uzazi. Kwa hiyo hapa ndo kwenye kazi sasa kutafuta ile fuko la uzazi.
Naam. Naam. Hatukupati kabisa, lakini almuhimu hatukupati, lakini haya.
Patikana?
Nafikiri
Kwa hiyo hapa tunatafuta fuko la uzazi. Si jambo la rahisi kwamba ni rahisi tu, lakini itakuwa ni kutafuta na ku
sasa huyu ni paka jike, sio?
Huyu paka jike. Mafuta usipite. Huyu ni paka jike.
Hayo ni matumbo ulikuwa sio?
Huyu ni haya mafuta.
Mafuta.
Hayo ni mafuta. Kwa hiyo haya hatuyahitaji. Mara nyingi akiwa na mafuta kidogo inakuwa
Tunakuuliza ili watazamaji wapate kufahamu vizuri, japokuwa pengine katika nyoyo zao hudhani labda ni mafuta.
ndio. Na hayo yote mafuta.
Naam.
Na anapokuwa na mafuta mengi inakuwa kidogo tabu kulipata fuko la uzazi, lakini taratibu taratibu mpaka utalipata.
Aha. Naam.
Itakuwa taratibu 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 taratibu.
Naona unao wenzako sisters hapa sasa, bado ni wanafunzi ama wako tayari kwa upasuaji bado ama?
Hawa wako shule, bado hawajamaliza shule, lakini ndo wanamalizia malizia, wako field. Kwa hiyo nao wakimalizia wanatakiwa waje hapa kwa mazoezi zaidi tena, kama watapata kuajiriwa tena ndo watakuwa wanachukua nafasi zetu tena.
Naam.
Nasaidiana saidiana.
Nafikiri nitakuwa huji nipate maoni yao, kwa sababu nawaona wapo kila siku na mpaka sasa wanaona vipi kwamba je, wako vizuri kwa kazi kama hizi japokuwa wako shule ama bado wanahitaji wakati zaidi.
Kwa muono wangu mimi wako vizuri.
Aha.
Tofauti leo sio siku ya mwanzo kuwa nao.
Naam. Hata mimi nilikuwa nikiwaona hapa.
Kwa hiyo sio hapa tu, hata huko ofisi kuu wako vile vile tunakuwa nao.
Naam.
Na mwelekeo wao ni mwelekeo mzuri tu. Naona fuko ni hili hapa.
Ushalipata fuko.
Hili hapa ni fuko la uzazi sasa hili. Kwa hiyo hili sasa fuko la uzazi hili hata shape yake tofauti na kiungo kingine.
Naam.
Naona hili ndio fuko la uzazi. Lilikuwa liko chini kidogo kwa sababu mafuta mengi yalikuwa paka. Kwa maana hiyo huyu hana mimba kwa hapa alipo.
Na huyu hana mimba.
Kwa maana hiyo hapa tunafuatishia.
Naam.
Ukienda kwa mbele utakutana na ovary.
Naam.
Kwa hiyo sisi lengo letu hizi ni uterus.
Kwa hivyo hii ni uterus.
Hii ni uterus, hii ni uterus. Kwa hiyo huko mbele kuna ovary. Hii ni ovary. Unaona hii hapa ovary hii.
Naam.
Kama utaitoa tu hii ovary hapa.
Ni one side, sio ya ovary.
One side ya ovary, hii ni one side ya ovary. Kwa hiyo sisi hapa tunabana, tuna clamp kidogo tu tap, kwa sababu clamp sana unaweza crush kutoka internal bleeding.
Naam. Naam.
Una crush kidogo tu na huko una crush tena unabana, alafu tunachukua uzi sasa hapa wa uzi wa ambao unayayuka ambayo ni absorbable suture material. Uzi ambao unayayuka, tunafunga mishipa ya damu kwanza, alafu tunakata.
Sasa hapo unabania katika wapi? Katika ile fallopian tube ama kuna ni katika ovaries ama?
Hapa napobana chini ya ovary.
Naam.
Hapa nimebana, yani lengo langu nitoe ovary.
Naam.
Kwa hiyo nikifunga hapa ovary nakata natoa nje ovary. Sasa ovary hataki ibakie ndani kwa paka. Ukibakia ndani ndipo matatizo.
Kwa hapa tutafunga hapa vizuri sana. Huu uzi baadaye unayayuka, tunakuwa nyama huu, unakuwa nyama. Ni uzi maalum ambao unayayuka ndani ya mwili. Unakuwa nyama baadaye. Kwa hiyo huna tatizo lolote. Unafunga vizuri hapa. Funga vizuri. Funga vizuri sana. Maliza upande mmoja huu. Sasa hapa tunakata.
Sasa lengo la sasa hivi action unaochukua ndio
Sasa hivi natoa ovary ya upande mmoja pamoja na kukata kwenye fuko lake la ufuko la uzazi.
Lengo
Lengo kwamba ovary nikiacha ndani, huyu paka baadaye akipona atapata joto, atashurufu, atapandiwa na madume. Mimi lengo langu asipandiwe kabisa na madume. Ili asipate adha ya madume tena, maradhi ya kuambukiza tena kati na mpaka mengine. Kwa hiyo hapa imebakia hii ni stump tu, ovary stump. Lakini siachii kwanza, isipokuwa nitabana pembeni kuangalia, je, haibleed?
Tayeb.
Kama ina bleed hapa lazima nirudie nifunge uzuri. Na damu ungiona ndio inachemka damu kidogo kidogo, lakini sasa huyu nani hii iko vizuri, kwa maana hiyo tunaiachia hii, kazi yake imekwisha. Unaona? Sasa unatafuta ya upande wa pili sasa. Ya upande wa pili unavuta hii kwa juu.
Sasa hiyo hapo utasema ni fallopian tubes ama Bado ni uterus
Hii ni hii hii ni uterine horn. Horn, uterine horn.
Aha, okay.
Hii ni uterine horn. Na hapa katikati kwenye junction utapona sasa nilipotoa sasa hivi. Hapa kwenye junction hapa ndo kwenye body of uterus hapa.
Okay.
Hapa. Kwa hiyo mimi sasa nashughulikia na ovary ya upande wa mwingine wa pili. Naona naanza kuja kuamka amka. Kwa hiyo ovary ni hii hapa. Kuna madaktari wengine wanafanya kutoa ovary tu.
Sana.
Kwa hiyo ile tunaita ovariectomy. Kitaalamu inaitwa ovariectomy. Kutoa ovary tu basi, alafu tunafuko la chombo ndani.
Sana.
Tunaita ovariectomy. Lakini sasa ovariectomy wakati fuko halina kazi tena. Kwa hiyo inabidi sasa pale unamfanyisha mnyama na kuwa unampa chance ya kupata maradhi ya fuko la uzazi. Bora kutoa kila kitu. Na kuna wengine wanafanya ovario, wanaita ovario hysterectomy. Ndio tunafanya sisi hapa. Tunafanya ovario hysterectomy, yani unatoa fuko la uzazi pamoja na kutoa na mayai. Kwa maana ile ni nzuri kwa sababu ile fuko la uzazi inakuwa halipo tena, ndio paka inakuwa hazai tena. Inakuwa hazai tena na huna chance ya kupata maradhi kwenye fuko la uzazi. Kwa hiyo sasa tunafunga kwenye ovary hapa chini ili tupate kutoa hiyo ovary na yenyewe tuitoe kabisa. Cha msingi ni kufunga vizuri, kuhakikisha kwamba hamna bleeding itakayotokezea.
Kwa siku unaweza kufanyia kazi hii paka ngapi?
Kwa mimi, kwa sababu nina uzoefu wa muda mrefu kazi, nafanya muda mrefu karibu zaidi ya miaka 15 nafanya kazi hizi mimi.
Naam. Mashallah. Aha.
Kwa hiyo ikiwa utakuwa kwa sehemu moja kama hapa clinic, ili nisichoke sana, basi paka angalau 20. 20 ni uwezo wangu sasa kufanya 20. Lakini iwe hapa hapa, sio kumove, unafanya pale, sio hapa kama itoka ni hapa hapa clinic. Basi paka 20 nitakuwa sijachoka sana. Lakini paka 30 nitakuwa nimechoka, lakini naweza kufanya vile paka 30 vile vile kwa siku moja, naweza kufanya paka 30 kwa siku moja.
Na maximum inachukua kwa paka mmoja ikiwa hakuna complications, unachukua dakika ngapi kwa paka?
Kwa vile hapa sasa hivi tunazungumza zungumza, tunaongea ongea, inachukua mpaka dakika 30. Lakini ikiwa niko peke yangu serious na kazi tu hivi nini, dakika 20 nishamaliza.
Okay.
Labda kuwe na complication nyingine, labda kama ana complication, kwa sababu nyingine anaweza kukuta ana mimba pevu, inabidi pale speed inakuwa ndogo, speed ndogo, kwa sababu mpaka ana mimba lazima ndio uende slow kuepusha bleeding, kuepusha bleeding, internal bleeding.
Sawa. Kwa watu wasiosoma ambao ni lay people, sasa hivi naona kuna channel mbili hapo, kuna mirija miwili. Unaweza kueleza kwa utaratibu kitu gani?
Hapa sasa, hapa ndo Wazi wazi inaonekana wazi wazi.
Naam.
Naona?
Naam.
Hapa kuna ovary ambayo tumekata kule ndani, tumetoa nje, na hii ni ovary nyingine tumetoa nje. Sasa hivi hapa kuna hizi ni uterine horns. Kama hiyo mimba ya paka inajipanga humu. Huku wawili au huku wawili au huku wanne, huku wanne, lakini mimba zinakaa humu.
Humu ndio zinapokaa mimba za paka.
Tofauti na vile
Binadamu mimba yake inakaa kwenye body of uterus, inakaa hapa. Ikitunga huku binadamu ni tatizo. Ni tatizo. Kwa hiyo mpaka mimba yake na mbwa zinakaa humu kwenye mstari wa hii kwenye horns. Kwenye mapembe haya. Lakini binadamu inakaa kwenye body of uterus ambayo ni hapa. Ikitunga huku tatizo inakuwa. Ndio maana ndio wanaenda kliniki ukaangalia sijui mimba imekaa vipi, sijui nini, nafikiri mambo kama haya. Sasa mimi hapa nafunga huku chini kuna cervix. Kuna cervix, cervix sigusi. Nafunga kwenye body of uterus kuzuia bleeding tu.
Sawa sawa.
Alafu sababu nitakata kwa sababu baadaye. Kwa hiyo nikishafunga hapa nafunga kwa mara mbili kwa hakika zaidi.
Lengo kufunga Sawa sawa.
kuzuia bleeding. Sababu nataka nikate hapa. Isogeze isirudike damu ndani kwa ndani.
Sawa sawa.
Nakuja kupoteza maisha paka.
Naam.
Kwa hiyo na kata hapa, nitafunga sehemu ya pili vile vile kwa hakika zaidi, yani kuja kwa kweli
kwa avoid complication.
Yani kwa hakika, sababu huko ndo nishachia, ndo nimeachia tena. Kwa hiyo lazima nifanye jambo la uhakika. Na huuzi unayayuka baadaye unakuwa nyama kama nilivyosema mwanzo. So ule ambao hayayuki, huu unayayuka. Kwa hiyo hapa tumemaliza kufunga. Sasa hapa sasa hivi ni ya kukata. Lakini hata hivyo sikati kwanza. Kwanza nitazuia pembeni ili usinipotee. Alafu nitakuja kubana hapa kuzuia spillage ya blood. Sasa hapa ninakata sasa hapa. Hapa ninakata. Naangalia hakuna bleeding. Kwa hiyo operation imeenda vizuri operation.
Ume remove hapo tayari.
Hapa tayari nishatoa kabisa.
Ilikuwa kidogo uko mbio sana kwa hiyo. Naam, tayari imetolewa.
Hapa tumetolewa,
Kwa hivyo hichi ndio kizazi.
Hichi ndio kizazi chenyewe na mayai yake.
Na mayai yake.
Ovary hizi hapa, ovary nyingine hii hapa ya pili. Hii ndio fuko la uzazi. Mimba ndio inakaa humu mimba.
Naam.
Inakaa humu mimba ya paka kama huko watatu, huko watatu au huko wawili, huko wawili, mujibu anavyojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Koo ya kizazi imebakia.
Koo tumechachana shingo ile, sababu ile ni cervix.
Naam.
Ina mahusiano na njia za mkojo.
Sana.
Kwa maana ukitoa ile shampa complication ya mkojo vile vile.
Sana.
Kwa maana tunaiacha katika sehemu yake ya ndani kule.
Naam.
Anapona basi.
Sasa kwa upande wa binadamu hutolewa cervix, au sio?
Cervix haitolewi binadamu.
Haitolewi.
Haitolewi. Hata ovary pia hazitolewi.
Hazitolewi.
Sababu ovary ndio zinaleta zile mambo ya sex desire.
Naam.
Yani hamu ya tendo la ndoa.
Naam.
Ukitoa ovary, tendo la ndoa linakuwa halipo kabisa. Kwa sababu huyu sasa hivi atakuwa hana hamu tena tendo la ndoa. Tumeshatoa ovary na tumetoa tendo la ndoa sababu tukimwachia hamu ya tendo la ndoa awe nayo atasumbuliwa na mapaka madume. Tutampandia kila time, tutamtia maradhi bila sababu yoyote. Kwa hiyo bora yeye huyu tena huyu masuala hayo tena atakuwa afanyi tena.
Sasa.
Sasa hivi tunashona sasa. Tunashona
lile lengo limepatikana tayari.
Tayari sasa tunashona.
Nyuzi zitayayuka wenyewe.
Zitayayuka wenyewe nyuzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa tunataka kushona sasa. Na kushona tunaanzia ndani kabisa. Tulivyokata tulianzia nje. Sasa kushona tuanzie ndani kushona. Kwa hiyo ndani ni abdominal muscle ni hii hapa pamoja na peritoneal membrane. Unaichukua pamoja na peritoneal membrane. Nafikiri hii hapa. Na upande wa pili pia, na ninainua juu ili nisije nikachukua machango ndani huko. Kwa hakika zaidi. Unaona hapo? Maso mbili nazikutanisha.
Sasa
nafunga kitango cha kwanza. Hii tunaita simple interrupted suture pattern. Alaikum salam. Simple interrupted, yani vitango.
Naam.
Cha kwanza tayari hicho. Sasa nitakwenda kingine huku, nitakwenda kingine huku. Kwa hiyo huku unaona mwisho wake hapo, lazima angalie mwisho wa kidonda.
Naam.
Ile imeishia hapa. Kwa hiyo nashona hiyo kwa napiga moja tu. Maana huko ndio mwisho wa kidonda huko. Kwa hiyo nafunga hapa kama kawaida.
Naona kuna watoto kutoka shule, naona wana hamu katika
Watoto banda letu huwa wanakuja wengi sana. Kutoka shule za sekondari, shule za msingi, kuja kujifunza kwanza biology. Kwa sababu wao wanasikia kuna ovary, lakini ovary hawajaona hata siku moja.
Ndio.
Kwa hiyo akija hapa sisi ovary tunaona ovary ndio hii. Kwa hiyo anaiona, ah, kumbe ovary imekaa hivi.
Inaingia moyoni sasa.
Inaingia moyoni sasa. Au uterus, hawalijui uterus, wanasikia tu uterus uterus. Lakini sasa ukija hapa tukifanya operation tunaonyesha sema hii ndio uterus, hii ndio uterus. Wengine huuliza placenta ndio hivi placenta. Ndio sasa placenta ni ule mji ambao anakaa ule mtoto wakati wa mimba. Ambayo placenta lipo ndani ya uterus. Ambayo nasema mtu chupa kavunja chupa. Ile chupa ile ndio placenta lile. Chupa ile placenta ndio inaitwa chupa, fuko la wani ndio mfuko, ndio mji wa uzazi. Mji huu ndio uzazi. Lakini sasa ule ni mji wa uzazi. Kwa maana hiyo wanapozaliwa mnyama lazima lile litoke nje. Halina kazi tena lile. Halina kazi tena. Na kule ndani ule mji ule unazuiliwa na tunaita cotyledons. Cotyledons kwa sababu zinafana kama shape ya harage hivi. Zimo nyingi mle ndani zimeganda kwenye uterus. Kwenye uterus. Lakini pia kuna part moja ipo kwenye uterus na part nyingine ipo kwenye placenta. Imezuia lile fuko la uzazi ile mtoto atulie kwenye mji wake pale. Atulie kwenye mji wake pale. Kuna moja inaitwa placentum, inaitwa placentum ndio ile ambayo cotyledon ambayo ipo kwenye placenta. Na unapotoa ile fuko la uzazi, anapozaliwa lile, unaona zile alama zile. Alama zile za lile vishikizo vya mji wa uzazi kwenye mfuko wa uzazi. Zipo zile. Na ndio maana unachoambiwa kwamba wakati wa kuzaa mnyama anakuwa lile fuko linakuwa liko laini sana. Kwa maana hiyo uzazi ni jambo la polepole, unapozalisha mnyama inatakiwa ufanye kwa utaratibu, kwa upole, Sio maguvu maguvu.
Sana. Ndio.
Maguvu maguvu yale yanapelekea zile cotyledon kuzikwanyua. Ukizikwanyua zile zinafanya bleeding, zinafanya bleeding. Kwa hiyo kama kuna sehemu mbili au tatu zile cotyledon hazifanyi kazi, mimba ya mara ya pili ikishika haikamati. Itakuwa inalega lega na yumba yumba, hatimaye mimba inatoka.
Sawa sawa.
Naona?
No.
Kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ya mfuko wa uzazi.
Sasa hapa tumefika wapi?
Sasa tunashona sasa.
Tunaendelea kushona.
Tunaendelea kushona. Tunaendelea kushona.
Na katika mazingira ya kumweka huyu hayawani hapa, je, ni mazingira katika aina yoyote ama lazima iwe katika mazingira fulani?
Baada ya operation, kwanza sisi hapa tunafanya bidii ya kupunguza ukubwa wa kidonda. Kwa mtu ambaye hana uzoefu wa kufanya operation au hana uzoefu sana, sehemu hii hawezi kutoa fuko la uzazi hapa. Lazima apate sehemu kubwa ili yeye iwe rahisi kwake yeye kufanya ile kazi ya operation.
Ndio.
Lakini sisi kwa sababu tuna uzoefu, tunafanya kila bidii tufanye sehemu ndogo tu.
Jeraha ndogo.
Ndogo tu. Tabu kwangu mimi kufanya operation, lakini kwa sababu ndio nasumbuka kutoa fuko la uzazi hapo, lakini haikuingia nipanue sehemu kubwa ili niwe rahisi kufanya ile kazi. Nimehiari mimi nipate tabu, lakini baada ya kumaliza operation huyu mnyama awe katika hali ya sio ya tabu sana, kidonda chake kidogo, yani kidogo na lakini inapelekea kupona haraka. Alafu vile vile ukipasua sehemu ndogo una bana matumizi ya nyuzi hizi. Unashona sehemu ndogo tu. Unaona? Kwa hiyo imekuwa faida kwangu mimi na yeye vile vile. Lakini sasa inataka nini? Inataka mtu mwenye uzoefu wa kufanya kazi hizi kwa muda mrefu.
Experience.
Experience. Na mimi nina uzoefu wa muda mrefu tu, miaka karibu 15 nafanya kazi hizi.
Mashaallah.
Kwa hiyo sasa nafanya hata huyu nimefumba macho naweza nikafanya.
Naam, asante.
Kwa hiyo tumeshashona ndani, sasa hivi tunashona katikati sasa.
Naam.
Tunashona katikati. Na ukiangalia katulia kidogo sababu tumempa dawa ya maumivu. Tumempa dawa ya maumivu kwa maana kidogo katulia. Japokuwa mnyama ndo mnyama, akishtuka tu atataka kupiga makelele makelele, lakini maumivu yamepungua kidogo. Tofauti na kama angefanya bila dawa ya maumivu.
Na hii kupotea fahamu inachukua kwa muda gani?
Hii inategemea na afya ya mnyama, lakini average yake ni masaa 2. Tangia tumemchoma mpaka kuzindukana na kuamka. Lakini masaa 2 yenyewe anakuwa hawezi tena kwenda mbio kwamba kama kawaida, anakuwa kidogo katika hali ya kama ulevi ulevi kidogo hivi, lakini kashaamka. Anaweza kashaamka anakuwa masaa 2.
Na kipindi cha kula anaweza kula kweli baada ya hapo ama?
Kula mara nyingi wanakuwa kwa masaa 24 hawatamani kula. Hawatamani kula. Kwa masaa 24 anakuwa hawatamani kula.
Baada ya hapo ndo Na sana mume recommend chakula gani?
Baada ya hapo anaanza kula. Lakini
Mwanzo wake.
Kula kama huyu anatakiwa ape chakula kula laini laini. Kwa mfano kwa mazingira sisi ya Kizanzibari hapa, unaweza kuchukua boflo na supu ile ukayayusha vizuri, ukamwekea anaramba supu na huku anaramba na mkate boflo. Usimpe kama vile wali mgumu ule au labda samaki mgumu usimpe. Na usimpe vyakula vingi sana kwa siku wiki moja ya mwanzo ile.
Naam.
Basi itakuwa tuna ile utaponaji wake unakuwa ni haraka haraka, unakuwa haraka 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 haraka.
Sasa asante.
Kwa hiyo hapo tushamaliza kushona kwenye ndani ya msuli wa tumboni na chini ya ngozi. Sasa hivi tunashona ngozi, tunaikusanya ngozi ili kufunga kidonda kisiwe wazi sasa kidonda.
Sasa
Haya jamani. Kwa hiyo hapo tunashona sasa, tunamalizia. Kwa hiyo hapa tumemaliza sasa, tunafunga fundo. Na hapa hukazi sana hizi nyuzi, hukazi sana tight sana, kwa sababu damu itakuwa isambae hapo. Ili healing process itokezee, lazima kuwe na blood supply Kwa maana hiyo ukikaza sana manyuzi, ukikaza sana, mara nyingi wanafunzi wanakuambia bwana umekaza kidogo tu, hebu kaza sasa.
Sana.
Hatukazi sana kwa sababu ukikaza sana hapo blood supply inakuwa haiji. Kwa hiyo healing process ita take long time.
Long time, no.
Kwani kupona kidonda itachukua muda mrefu ikiwa mishipa ya damu umeikaza sana na damu pale haipiti kuja vizuri. Maana ili sehemu ipone lazima damu ije pale kwa kawaida ili ipate kupona haraka haraka.
Sasa.
Sababu damu inachukua vijidudu, inachukua wale white blood cells ambao kuna wale neutrophils na kuna eosinophils wanakuja pale kudefend kile kidonda isitokezee nini invaders au germs ambao watafanya pale kupata usaha, kupata infection. Kwa maana hiyo ukikaza sana na kwa ile damu haiji, maana wale neutrophils na eosinophils wanakuwa hawaji pale sasa, na wanashazuia wale wasije, maana pale bacteria inakuwa rahisi wao kupata infection kile kidonda. Kwa hiyo wanapofunga kidonda chako kaza, usikaze sana, isipokuwa zile nyanda kwa zile edge tu zikutane tu basi. Zikutane hivi wastani tu.
Kama hapa ilivyo.
Na kama hapa ilivyo, na una low blood supply kwenye kidonda pale ije. Ije pale ili wale white blood cells waje pale wa defend ile kidonda kisipate kisije wasije bakteria kuharibu ile kidonda. Hiyo ndio lengo la kwamba ukishona uwe makini. Ndio maana sisi tunatoa na elimu vile vile kwa wanafunzi kama hawa ambao mnaona hapa sasa hivi tunawafundisha jinsi ya kufanya kazi, kwa sababu yeye hapa hajui kwa nini mimi sikukaza sana. Au yeye akija kufanya yeye kama hujamwambia yeye itabidi akaze sana ili aone kama ndio ili kisifunguke, kumbe anaharibu. Lakini sisi tunawapa elimu ili wajue sasa kwa nini hatukazi sana, kwa sababu hii na hii na hii. Mambo mengi tunawafundisha kusema kweli. Kwa mfano kama position ya kupasua hapa. Kama ingekuwa mtu hajui, yeye angehisi ni tumbo tu. Akipasua mbele huku, mbele huku, huku atakuja kukumbana na diaphragm. Naona fuko aliacha huku, anapasua mbele huku.
Naam, mkono wako wa kulia.
Kwa maana akipasua hapa
Ya sioni kwa image ya diaphragm, naam.
Akipasua huku mbele zaidi huku. Hapa kuna mgawanyiko baina ya tumbo na kifua ambayo tunaita abdominal cavity na thoracic cavity, ambayo inayogawanya hiyo abdominal cavity na thoracic cavity ni diaphragm. Diaphragm bahati mbaya ukiipancha diaphragm, lungs zitakuja kwenye mtumbo na utumbo utakwenda kwenye mapafu. Kwa hiyo tayari itakuwa hiyo ni shida itakuwa sasa hiyo.
Nikuelewa.
Kwa hiyo sisi hatutaki tatizo litokezee kwa mnyama na kufanya hivyo, maana sisi ndio maana tunawapa na zetu elimu ili wajue sasa kupasua ni hapa na kwa nini tunapasua hapa, hapa kuna kitu hichi.
Na kwa haraka kuuliza tu dokta, ni students wa kuanzia umri wa miaka gani au class gapi huwa wanakuja hapa kupata mambo kama haya?
Hapa tunao formal student ambao wanatoka kwenye vyuo. Wazanzibari ambao wamesoma kwenye vyuo kama Kizimbani mfano katika level ya diploma, ambao na wao pia wanaweza kufanya kazi kama hizi. Kwa hiyo wengine wanasoma chuo cha vyuo vya bara, vyuo mbalimbali vya bara, wakija hapa wanafanya wako field practical. Kwa hiyo tunakuwa nao hapa kuwafahamisha masuala mbalimbali yanahusiana na masuala ya ufugaji na matibabu, si kwa paka tu bali kwa wanyama mbalimbali. Hata ng'ombe, hata mbuzi, hata farasi, hata sungura, hata kuku. Basi,
Lakini naona kuna vijana wadogo wanakuja hapa kuja kuangalia ni ndio hapo
vijana wadogo kama nilivyosema mwanzo ambao wako kwa sekondari ambao interest yao ni biology. Wakija hapa tunawaonyesha kama hii ni ovary, hii ni uterus Nilivyosema awali.
Kama ulivyosema awali.
Kwa hiyo hao pia wanakuja hapa na sisi tunawapokea, wanaangalia, wanataka kuona na wanawasaidia nao na jenga ari vile vile kwa na wao waje kuwa madaktari wa baadaye.
Sawa sawa. Asante. Naam, ndio tushamalizia dokta hapa ama?
Hapa bado nje tu.
Naam.
Tunauzwa nje. Sasa hapa ukiangalia kuna kialama kidogo tu hichi hapa. Unaona eh? Na hii wound imezidi kujibana zaidi. Kwa hiyo hapa nitafunga uzi wa nje mmoja tu tap basi. Kama hiyo tu uzi wa nje.
Unaweza kuonyesha kwa tweezers zako hiyo alama ulionyesha sasa hivi ni wapi?
Kwa hiyo hii wound yetu ndo hii hapa. Na wound yenyewe imezidi kujikunja, imekuwa ndogo tu.
Ndio.
Ukipima hapa labda hata inchi moja haifiki.
Naam.
Labda sentimita kama sentimita 1 au 2.
Ni kweli.
Ni padogo sana, unaona?
Naam.
Ni millimeters.
Ndio.
Lakini pia hata hivyo huyu ni mnyama, lazima nifunge uzi wa nje japo kidogo.
Aiwa.
Ili kuzuia zaidi uchafu usiingie ndani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utafunga uzi wa nje. Baadhi ya watu wengine, madaktari wengine wanatumia glue. Kuna glue maalum ambayo unabandika glue hapa, ngozi inabana kabisa kwa glue. Lakini bahati mbaya sisi glue hapa hatuna. Kwa maana hiyo ingawa tuna glue tunayo, tukibandika glue tu hapa. Kuna glue maalum unabandika hapa basi. Sasa akija kijana kiramba hapa anaramba glue tu ile na haitu handuki mpaka anapona.
Sawa sawa.
Lakini sisi tutaweka uzi tu. Just
Healing process inachukua muda gani, doctor?
Healing process under normal circumstances, kama hakuna tatizo lolote lile bakajiparuza kabla nini, ni wiki 2 tu.
Wiki 2.
Wiki 2 ishapona vizuri kabisa. Lakini movement zake anaanza leo leo movement. Akishaamka tu anakimbia. Na speed, sio kama anataka naumwa, hata akishaamka tu hapa huyu na mwendo. Na mwendo. Kwa sababu sehemu tunafanya ndogo ya operation sio sehemu kubwa ya kumwathiri.
Na kwa mkate daktari inachukua muda gani hapa?
Masaa 2. Tangia alipopigwa mpaka maliza masaa 2.
Imebaki 2 minutes video yangu hapa.
Ala, uzi moja tia.
Sasa sijui.
Sindano. Sindano hii moja. Ngoja tia sindano.
Naam.
Nikutolee na nido kabisa.
Tia nido. Sindano yake ile, imo simu?
Imo.
Ah, eka.
Kwa hiyo kama unamchukua huyo na nyumbani uhakikishe asiamke mpaka ufike naye.
Sasa dokta huyu kamta mtu makusudi au
Huyu wa mtu makusudi huyu, mwenye yake ataki azae. Hataki azae, anataka awe nenepe tu, awe paka fresh nyumbani, panya nini, hapiti mtu nini, lakini mambo ya mengine mengine nayo hayapo.
Nitamchukua.
Na juzi nakwambia
Na leo ndio mwisho leo.
Leo nafikiri ndio tupo marubi. Kwa hiyo huu unashona sasa hivi ni uzi wa nylon. Kwa maana hiyo huu nylon mimi ninavyoshona hapa, huu baadaye lazima uje utolewe tu. Lakini sasa mimi ninavyoshona huyu paka atakuja kutoa mwenyewe. Atakuja kutoa mwenyewe paka sababu si ukazi sana. Na ufunga just kukaa kama wiki moja tu, kukaa wiki moja. Napiga fundo langu hapa. Naona? Si kazi sana, kidogo tu. Alafu nafunga ya pili pia si kazi sana, nafunga na la tatu. Kaza kidogo basi, huyu tayari tushamaliza. Kwa hiyo huu hapa akishapona, hii nalo inakuwa kama herini na zina nyingine, haina maana na nyama. Na huyu mwenyewe akiona kitu kinamkerakera hapa, Atapeleka jino. Anaifungua, baada ya wiki moja tena Imetoka yote.
Inatoka.
Mpaka imebakia kovu tu basi.
Hapo ndio itakuwa kazi imeisha.
Kazi hapa imekwisha kabisa ya operation. Na hapa sasa hivi anatolewa mpaka kwenye wodi yake, kwenye kitanda chake cha kupumzika mpaka apate amke vizuri. Toa vifaa. Toa vifaa kwanza, toa vifaa kwanza.
Asante dokta, tumefaidika.
Yupo mwingine alikuwa kashafanyiwa hajapata mnyanyuko wa kwamba sasa hivi.
Huyu kwa leo ni huyu tumefanya huyu. Jana tumefanya wanne jana, wanne jana. Jana tumefanya wanne jana. Juzi hiyo suma si mpe ya BT.
Yeye kabisa nani au
Sasa dokta, mimi nitauliza kitu kimoja. Mfano kama mimi natoka na huyu mnyama wangu shamba. Nimtie ndani ya polo, maana shamba inabidi hatuna vifaa vya kutia.
Dada.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Naam, jina?
Amina Hamiduni Rajab.
Naam, nimewahi kukuona katika hii program ya kufanya infertility kwa upande wa paka, kwa lugha ya Kiswahili wewe utaitaja mwenyewe.
Kuwatoa uzazi.
Naam.
Kuwatoa uzazi.
Kufunga uzazi, sio? Naam. Na nataka utupatie, wewe ni mmoja katika fani hii kuweza kufanya kazi kama hii, ama uko katika bado unasoma, uko hapa kufanya zoezi tu training, yani katika mafunzo, ama ni vipi? Na kama ni mafunzo kwako bado kwenye training, muda gani mpaka sasa, ama uko tayari baada ya muda wote huo uliopitia, kwa sasa hivi ukipata kama hayawani yoyote unaweza kushughulika mwanzo mpaka mwisho, na umfaidika nini ndani yake? Na tupate history, short history yako. Na Naam.
Mi ni mwanafunzi, tupo field, tumesoma mwaka wa kwanza, wa pili, sasa ni diploma. Na tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya vile ambavyo tumesomesha kule darasani. Yaani kwa tunafahamisha tu kama paka ntola uzazi hivi. Kwa hiyo hapa tunaweza kufanya kabisa kwa paka jike, dume, hata katika upande wa mbwa pia tunaweza kuwafanyia. Pia tunafanya kuwatoa uzazi ili kwanza kuondosha wale paka ambao hawana mashughulikiaji mitaani ambao wanazurura ovyo. Tukifanya vile tunakuwa tunaepusha wale paka kwa ajili ya kuzaliana. Na katika paka dume pia tunamtoa zile testicles zake ambazo ni mbili, ni viungo vya uzazi kwa dume. Tunamfanya pale mwanzo, tunampiga sindano kwa ajili ya kulala ambayo tunaita general anesthesia ili ile ya usingizi. Kuna dawa mbili ambazo tunazichanganya ni Xylazine na ketamine. Tukimpiga hapo tunamwacha kwa at least dakika 5 anapata kulala. Tukimaliza hapo kwa paka dume tunamchukua tunamshave katika testicle ama tunamnyoa katika testicle ili kuondosha yale manyoya yote ili iwe rahisi katika ile kazi kuperformance.
Ndio.
Tukimaliza hapo tunakwenda naye pale katika sehemu ile, tunachukua surgical blade ama kiwembe kwa ajili ya operation. Tunazikata zile moja badala moja.
Naam.
Tunachukua ya kwanza testicle tunaikata, tukimaliza kuikata tunatoa ile.
Naam.
Tukimaliza kuitoa zote zile mbili, hatuwezi kumshona ile kwa sababu hatujamsababishia kidonda.
Ndio.
Na tunafunga tu kwa kutumia ile ile ngozi yake zile za ndani. Inakuwa ni rahisi. Baadaye tunampulizia dawa ya kidonda ambayo inaitwa Alamycin ili kumzuia wadudu wasije wakasababisha secondary infection ya kile kidonda.
Kijumla umechukua miaka mingapi kwa
Sasa hivi ni mwaka wa 3 kwa hii course na nipo katika level ya diploma na nategemea nikijaliwa kwenda tena degree ambayo ni miaka 5 animal science ili kuja kuwa mzuri katika performance hii.
Okay, kwa hivyo utakuwa katika fani ya wanyama.
Katika fani ya wanyama.
Naam. Utahusia nini watu wanaokutizama, wasichana kama wewe ambao mmefanya bidii, watu ambao wamemaliza O level form 4 labda na bado hawajui wafanye nini, hawajui waende wapi, career aina gani?
Na washauri kwa wasichana kama mimi, hata kwa wavulana pia, kujiimarisha ama kujitegemea sana katika kazi hii. Yaani hii hata kama usipoajiriwa serikalini unaweza kujipatia kipato chako, kwa sababu muda wote mtu ambaye anakuamini kama mtu fulani ni dokta anaweza kunifanyia matibabu kwa mnyama wangu, unakwenda pale unaweza kufanya matibabu hata kama sio kufunga uzazi, hata chanjo kwa kuku, wanyama wengine unatibia na unapata kipato chako bila kutegemea serikali, na kila siku unaweza ukaingiza. Tofauti na serikali, mwezi hadi mwezi.
Kwa hivyo mahusiano yako kwa wasichana na wavulana ndio hayo?
Ndio hayo, wajikite sana katika kazi za kutegemea wao wenyewe kujiajiri, sio kuajiriwa.
Sio wale ambao wanaketi majumbani kwa baada wanakuingia saloon, wengine wanakwenda kupika chapati, mama ntilie, mambo kama hayo.
Kwa hivyo
Animal welfare kwa wanyama.
Dunia sasa ni elimu.
Dunia sasa ni elimu, education.
Naam. Mko wangapi hapa katika hii?
Hapa tupo wanne ambao tupo tunajiendeleza katika mafunzo zaidi ili yani tuive zaidi na baadaye tuje tuwasimamie wenzetu na sisi pia tuweze kufanya zile activity. Tupo wanne. Niko mimi Amina, kuna Zainab, kuna Talib, kuna nani Ismail.
Na nitawahoji sasa hivi. Naam, wapo hapa naona wapo tayari kuuliza. Naam. Inshallah. Asante sana dada.
Shukran.
Na Mungu akubariki.
Amina.
Na miaka ya mbele inshallah tutakutafuta tuangalie ulipofika.
Nilipofika.
Naam, inshallah sana.
Haya, asante sana.
Naam, asalamu alaykum dada.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina?
Kwa jina anaitwa Zainab Kasim Juma.
Naam.
Ni mwanafunzi ambaye najifunza kozi ya Animal Health and Production. Natokea chuo cha Kanre, Dar es Salaam.
Aha. Na ni muda gani sasa hivi kwa hii kozi unayochukua mpaka sasa?
Mpaka sasa ni miaka 3.
Naam.
Miaka 2 nimejifunza certificate katika chuo cha kilimo Kizimbani.
Naam.
Na mwaka mmoja nimejifunza Kanre katika chuo kinaitwa Kanre kipo Dar es Salaam.
Okay. Na hapa sasa upo katika kufanya nini?
Hapa sasa hivi
nipo uko Unguja hivi sasa.
Nipo Dar es Salaam. Niko
hivi sasa uko Unguja. Kwa sasa.
Nimekosea. Kwa sasa hivi nipo hapa Unguja kwa ajili ya kujifunza kivitendo zaidi, yani inamaanisha practical.
Aha.
Tupo hapa kwa ajili ya kujifunza kivitendo zaidi. Tumesoma darasani kitheory tu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza kivitendo zaidi.
Ni kutoka shule umekuleta ama wewe mwenyewe umetafuta njia kufika?
Ni mwenyewe nimejichagulia kama nataka niende sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kujifunza.
Na uliwajuaje?
Nawajua kwa sababu mimi ni mzaliwa hapa hapa Zanzibar. Na ninajua kama Maruhubi ni sehemu ambayo wanadili na masuala ya animal health pamoja na production.
Okay. Ulipojitambulisha ndio wakakukubali?
Ndio.
Naam. Sasa hivi umepata faida gani hapo mpaka kiwango hicho ulichofika?
Kwa kweli nimepata faida nyingi sana ambazo hapo mwanzo nilikuwa sikutarajia kabisa kama ningelizipata. Na mwanzo nilizania kwamba hii kozi ni kozi tu ya kawaida kama watu wanavyozichukulia. Lakini kiukweli kozi ya Animal Health and Production ni kozi nzuri sana na ina faida nyingi sana. Tunajifunza utabibu, tunatibu wanyama mbalimbali, tumejifunza jinsi ya kutoa uzazi, jinsi ya kuchanja, kujikinga, kuwakinga wanyama na maradhi. Vile vile tumesomeshwa katika kesi ya production. Katika production tumefundishwa vitu vingi sana kama vile uzalishaji wa maziwa, unapata ng'ombe wa maziwa na unazalisha ng'ombe wa maziwa, kuna mbuzi wa maziwa. Vile vile tumefundishwa jinsi ya kulea kuku. Yaani tunafuga kuku na unapata faida nyingi sana. Kiukweli ni kozi nzuri sana na ni kozi ya kujitegemea.
Sasa hivi uko katika fani sasa hivi nilipokwenda paka kulikuwa na upasuaji wa paka pale.
Ndio.
Je, ukipatiwa mnyama kwa dakika hii aina yoyote kuweza kutoa kizazi, kuziba, yani kuzuia asiwe mwenye kuzaa, je, uko tayari kufanya hilo bila usaidizi wa daktari yoyote?
Ndio, niko tayari kwa sababu nina imani naweza. Kwa vile nimeona dokta pale anafanya na tunashiriki vile vitendo, kwa hiyo najiamini naweza.
Je, ushawahi kupawa hayawani mmoja kama paka vile ukashughulikia, wao ikawa wanakusimamilia ukafanya mwanzo mpaka mwisho?
Hamna, bado hatujawahi, lakini tuko katika prosesi hiyo ya kuendeleza hicho.
Okay. Na lini utaanza mwenyewe haswa kushika pale doctors wanakusimamilia na mwenye kufanya binafsi?
Siku hizi hizi dokta, juzi tuliongea naye dokta na tukamwambia tunataka tufanye na sisi kwa vitendo. Akatuambia tusijali na tunatafuta paka, tukipata paka wetu tunakuja tunafanyia.
Asante sana. Lipi utaweza kueleza cha ziada anayekutizama wasichana kama nyinyi mnaofanya bidii mkifika kiwango kama hichi, utasema nini kwa ambao wanakutizama?
Kwanza nawashauri wanawake wenzangu. Tusichague kozi za kusoma. Yaani mtu unachagua unasema mimi bora nikasomea ualimu au daktari wa nini au kitu fulani. Tusichague kozi za kusoma. Kozi yoyote, hasa hii kozi ya udaktari wa wanyama pia tunaweza. Tukijifunza na tukijiamini, na kama mtu uko na nia thabiti ya kukifanya kile kitu unaweza. Kwa hiyo mimi nawashauri wale waliopo majumbani na wao waende wakasomee na wakajifunze jinsi ya kutibu wanyama na jinsi ya kuzalisha Wanyama.
Kwa elimu yako wewe, tuseme kwa kiwango gani? Kuna watu wasichana wamemaliza O level, okay, na bado hawajachukua somo aina jingine lolote. Je, hawa wamechelewa tayari na kuna umri fulani lazima upitie ama kwa somo hili ama vipi?
Hamna, hawajachelewa kabisa, kwa sababu kuna hiyo ukimaliza O level, kuna O level na A level.
Ndio.
Unaenda yani,
na wengi wamemaliza O level.
In short hawajachelewa na ndio muda mzuri na muda muafaka wa kwenda kutafuta vyuo ambavyo wanadili na kusomesha haya mambo ya animal health pamoja na production.
Je, lazima uwe umepita mtihani umefaulu, ama wale ambao pia hawakufaulu wamefeli wanaweza kuendelea fani hii?
Hamna, kuna vigezo maalum wanachukua. Na sana wanadili na masomo ya science, chemistry, physics, biology, uwe na mathematics, uwe na geography, uwe na English pamoja na civics. At least D hayo masomo uwe umefaulu, at least kila somo umepata D. Wanachukua.
Ndio nakubaliwa. Otherwise itakuwa ni mtihani hapo, ni tabu.
Ndio.
Naam. Asante sana, tunakushukuru na namuomba Allah akujalie iwe ni daktari mkubwa.
Amina,
tutakutafuta inshallah kwa miaka ya mbele. Tutatafuta namba zako ili mbeleni tuje tukuhuji kwa miaka ya mbele.
Inshallah.
Asante sana.
Haya, asante.
Naam, asalamu alaykum habibi.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina?
Kwa jina naitwa Talib Abudu Ali.
Naam.
Ni paraprofessional.
Naam.
Ni cheo changu.
Naam.
Nipo hapa katika maonesho ya Nane Nane, maonesho ya kilimo. Nimeshiriki hapa katika idara ya mifugo na uendelezi wa mifugo.
Naam.
Lakini nipo katika kitengo cha utibabu wa wanyama.
Naam.
Na muda mfupi uliopita, ulituona nini tulikuwa tunafanya kwa yule paka ambaye alikuwa ni jike.
Naam. Unaweza kutueleza kwa taratibu mafunzo haya umechukua kwa muda gani?
Mimi ni mwanafunzi ambaye nilibahatika kusoma moja kwa moja Tanzania au Tanganyika baada ya kutoka hapa Zanzibar kumaliza elimu yangu ya sekondari form 4. Lakini pia nilibahatika kuendelea kusoma advance na nikaendelea kusoma advance katika skuli moja inayoitwa Lumumba. Lakini kwa miezi kadhaa tu afu nikakatisha, nikaamua kwenda kusoma chuo kujisomea ujuzi moja kwa moja. Kwa hiyo mimi na hawa wenzangu waliopita tulikutana chuoni mwaka wa mwisho, lakini wao walibahatika kusoma hapa hapa Zanzibar katika chuo cha Kizimbani hapa Zanzibar. Lakini mimi nashukuru nilisoma katika chuo cha kilimo na mifugo ambacho kinaitwa KANRE kifupi chake. Kinapatikana Dar es Salaam, Tanzania, katika mji wa Bonyokwa au mtaa wa Bonyokwa, maeneo ya Segerea huko. Kwa hiyo nimemaliza field yangu ya kwanza, nimemaliza certificate ambayo ni miaka 2 na field yangu ya kwanza nashukuru nikabahatika kurudi Zanzibar na nikafanya hapa hapa ninapofanya saizi, lakini ilikuwa sio sehemu hii, ni katika kliniki hii ya mifugo ambayo inapatikana Maruhubi, Zanzibar. Kwa hiyo nashukuru niliwahi kushiriki hapa au ni tayari nimeshashiriki field yangu ya mwanzo hapa na kurudi mwaka wa pili ndo mwaka wa mwisho nikakutana hawa wenzangu waliotoka Kizimbani, tukaungana nao na tumemaliza pamoja. Na tunashukuru tumepata nafasi ya kurudi tena huku Zanzibar na katika sehemu ile ile ambayo mimi nimeshawahi kufanya kazi. Kwa hiyo wenzangu bado ni wapya, lakini mimi tayari nimeshafanya kazi pale kwa mara ya pili hii sasa. Kwa nashukuru madaktari wamenipokea vizuri na experience kubwa nilioipata katika hii sehemu ya mifugo hapa Maruhubi. Na naweza kufanya vizuri muda wote ule kwa uwezo wa Mungu. Naweza kufanya vizuri kwa chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka nani nataka kukifanya. Mwenyezi Mungu ananiongoza nafanya vizuri, nashukuru.
Sasa hivi ina maana hayo unayosema, ukipata mnyama yoyote kuja hapa kwa shida zozote ama kupandwa kufunga kizazi peke yake, uko tayari kwa yote, kwa njia yoyote kumshughulikia mnyama huyu ama kufunga kizazi tu?
Bila shaka nipo tayari kumshughulikia mnyama yote au pia kumtembelea mfugaji na nikamuasesi, nikampa management inayotakiwa ifanywe kwa wanyama. Nipo tayari na naweza kufanya ufungaji wa kizazi kwa paka jike na dume. Nipo tayari, naweza kufanya bila ya assistance ya daktari au akiwepo daktari naweza kufanya mwenyewe.
Okay. Now apart from paka, mfano mbwa, ukisema mbuzi, ngamia, wanyama wengine.
Ndio.
Je, kwa hapo pia uko tayari kwa hilo?
Amna, kuna wanyama ambao siwezi nikawepo tayari kimimi mwenyewe, lakini nikiwepo na assistance ya daktari naweza nikaperform. Kwa sababu kama ngamia ni wanyama ambao kwetu sisi ni wageni. Hata kwenye mafunzo yetu tunaona muda mchache sana tunapojifunzia. Lakini kwa mfano paka ni mnyama ambaye tangia nipo semester ya kwanza, nipo mwaka wa kwanza tunacheza naye sana, na isitoshe mimi ni mfugaji mzuri wa paka. Kwa hiyo najua paka matatizo yanayomfika, magonjwa gani yanamfika paka muda mwingi, na paka anataka nini, na naweza kummanage paka muda wote ule kwa kesi yoyote. Kwa hilo nashukuru. Lakini kwenye apati ya ngamia Ng'ombe, ngamia siwezi kumatendi nikiwepo peke yangu kwa sababu ni wanyama wageni kwetu, lakini kwa ng'ombe kuna kesi naweza nikaatendi vizuri tu. Mbwa pia naweza, paka ndo zaidi.
Upande wa kishika mimba, matatizo ya mimba, yote hayo inaweza kushughulikia.
Kwa paka naweza, kwa mbwa naweza, hata kwa ng'ombe pia kufanya PD au pregnancy diagnosis naweza pia mwenyewe kufanya.
Sawa sawa sawa. Utahusia nini watu kama wewe wanaokutizama ambao labda wamemaliza O level, hawajui wafanye nini, hawajui ende wapi kwa upande wa kilimo? Wengi wanaingia katika fani aina nyingine ambazo haziwainui wao katika kimaisha.
Mimi kwa upande wangu, mimi kama kijana nawahusia vijana wenzangu, hawajachelewa bado. Kwa yoyote yule ambaye labda alisitisha masomo yake labda kwa kuona labda kusoma hakuna kazi, yani kusoma sio kazi, kazi ni kutafuta pesa kwa njia nyingine, na mshauri arudi shule aendelee kusoma. Na kwa vijana wenzangu ambao wamemaliza form 4 bado hawapo katika njia tata, hawajaamua nini wasomee, pia nawashauri waje katika sekta ya mifugo au sekta ya kilimo, kwa sababu ni sekta mama katika nchi yetu ukiangalia na kidunia zaidi. Matajiri wengi au watu wengi sana wanaoendelea duniani hapa katika nchi yetu ni wafugaji na wakulima. Kilimo hakisemi uongo. Tuna kauli mbiu katika nchi yetu tunasema kilimo ndo mti wa ugongo na ufugaji. Kwa hiyo tunawashauri wafike katika vyuo ambavyo vinatoa zile fani za kilimo na mifugo, lakini tu wazingatie vyuo lazima viwe vimesajiliwa na serikali, vinatambulika. Kwa sababu kama sasa kuna vyuo vingi sana Tanzania vinafanya kazi hii, vinafundisha, lakini havina nani register, haviko register na serikali. Kwa hiyo vinamaliza, unafundishwa, ukimaliza hauna sehemu ya huwezi kujipatia ajira, cheti chako hakitambuliki. Kwa hiyo unabakia mitaani, hata mfugaji ukimfuata hawezi kukuelewa kama wewe, au imetokea kesi labda umesoma chuo hakijatambuliwa, hauwezi kuwa na say yote katika serikali. Lakini kwa mimi mwenyewe nawashauri hii ni fani nzuri ya kusoma na tuna faida nyingi sana. Kwa mfano mimi sijaajiriwa bado, lakini nategemea serikali yangu itaniajiri. Inshallah kwa uwezo wa Mungu ataniajiri. Lakini kuna faida nyingi ambazo nazipata. Kuna wafugaji ambao majirani zangu nawajua ni wafugaji, wananiita, nawasaidia mawazo, nawasaidia kutibu wanyama wao na tunafanikiwa. Kwa hiyo napata chochote na mimi napata pesa kwa kujikizi na mahitaji yangu mengine. Pia na shughuli zangu mwenyewe ambazo nafanya upande huu huu zinanisaidia. Mimi pia ni mfugaji mdogo mdogo, nafuga kuku, labda nafuga bata, nafuga na ndege ndege wengine, sababu napenda sana kufuga wanyama.
Sawa sawa.
Just kama garden mwenyewe, lakini nafuga. Kwa hiyo mimi ningewashauri wenzangu wakaribie sana katika fani yetu hii tuliosoma na wafuate vyuo ambavyo vimesajiliwa. Nawashauri sana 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 wafike.
Asante sana, tumekushukuru. Namshukuru Allah kwamba hapo ulipofikiria, tunakuombea dua Allah azidi kukuinua mbeleni. Tutakutafuta tuangalie kiwango ulichofikia, na bila shaka tunavyokuona utakuwa daktari mkubwa katika Tanzania hii.
Inshallah, panapo uhai na majaliwa, Allah atufikishe sote tukiwa na roho kwanza, pia tukiwa wazima wa afya.
Naam.
Yote yanawezekana kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah. Mimi Dr. Yusuf, asante sana.
Asante sana Dr. Yusuf. Na wewe inshallah Allah akuzidishie taaluma, afya njema na uwezo wa kufanya ufanisi wako.
Ubarikiwe ndugu. Amin, inshallah. Amin. Amin inshallah. Asante sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Safi.
Hali yako? Mashallah. Kwa jina?
Kwa jina naitwa Ismail Othman Hassan.
Naam.
Ni mwanafunzi wa kozi ya mifugo pamoja na uzalishaji.
Naam.
Kwa kifupi chake tunaita Paravet.
Naam. Naona hapo kwamba tayari kwa lugha nyepesi gloves zetu tumeona kama damu damu kwa mbali na nini. Ilikuwa unatoka wapi kwa hakika?
Kusema ukweli, yani umekuja kunichukua nikiwepo kazini pale, na kazi kubwa nilikuwa naifanya pale.
Naam.
Kuna mzee ameleta kuku wake pale, akasema kwamba ana tatizo kwamba kuku wake wanakuwa wanakufa sana shambani kwake. Tayari. Kwa hiyo sisi tulichokifanya kama ni madaktari, kwanza kutaka kujua tatizo kubwa ambalo limemfanya yule mzee mpaka wale kuku wake wakawa wanakufa sana.
Okay.
Tayari kuna kitu kinaitwa postmortem. Kwa hiyo sasa pale sisi tulikuwa tunafanya postmortem ambayo tunaangalia, je, huyu kuku ni tatizo gani kubwa ambalo linalopelekea wakawa wanakufa sana. Tayari katika uchunguzi ambao tumeufanya au katika uchunguzi ambao tumeangalia, kitu cha mwanzo ambacho tumejifunza au tumekiangalia zaidi kwa hawa kuku ni mafua.
Okay.
Tayari wana mafua tayari, na kitu ambacho kimenijulisha kwamba ni mafua katika sehemu yake ya mdomo.
Naam.
Tayari tunampasua sehemu ya mdomo. Kuna tundu fulani hapa katika sehemu ya mdomo ambayo tunaita palate. Tayari Lakini inakuwa ni soft. Ehe, sasa ile soft palate yani maana yake inakuwa ina kama mucus fulani hivi za umafua mafua tayari ambazo zimeungana zile pamoja mpaka katika esophagus ya kuku ile. Tayari hiyo ni kesi ya mwanzo ambayo itakayokufanya wewe kujua kwamba huyu kuku tayari ana mafua. Tayari pia vile vile katika utumbo wake kuku tayari tunaangalia kitu kinachoitwa cyst. Cyst ni minyoo ile tayari. Ehe, sasa kwa yule kuku wetu ambaye tumemwangalia hatujakuta minyoo tayari. Kwa hiyo sasa yule hana tatizo la minyoo. Lakini tatizo kubwa ambalo kuku linalowafanya wafe sana, yule tumemwangalia tukakuta kwamba katika utumbo wake katika kuna utumbo wake kuna uvimbe tayari, ambao huo uvimbe umesababisha kwamba ile damu ile ikloti tayari. Kwa hiyo ikikloti ile damu inafanyika kitu kama usaha usaha hivi tayari, tunaita nini? Tunaita yani umanjano umanjano ile tunaita ni yani ni hemorrhage zile za damu tayari. Kwa hiyo ile pale maanake ni dalili moja ya maradhi ya mahepe. Wanaita Newcastle. Newcastle disease.
Wanaita?
Newcastle disease. Ni maradhi ya mahepe. Kwa hiyo ile ni saini kubwa ambayo tumeiona katika utumbo wake, ambao hapo ndo tukaconfirm kwamba hawa kuku kumbe kutokana na wanakufa sana shambani kwake ni maradhi ya mahepe.
Na utachukua utaratibu gani baada ya hapo?
Kusema ukweli yule aliposema kwamba yeye amekosea chanjo tayari, kwa sababu kuna dawa kuna chanjo ya mahepe ambayo tunawapa tayari, lakini hiyo yani maana yake unaichanganya na maji ni lita 10 kwa hiyo dawa tayari, maji lita 10 kwa hiyo dawa ambayo, lakini yeye alikosea kwamba akatia maji lita 20 kwa ile dawa, ndio maana ile dawa haikufanya kazi kwa wale wanyama. Kwa hiyo bado akaendelea kuonyesha saini za vifo na vifo vyake vinakuwa ni more rapidly, yani maanake kwa muda mfupi wanakuwa wanyama wengi wanakufa. Ehe.
Okay, kidogo tupatie background yako hapo nyuma ni mpaka ukifika kiwango hichi.
Haya, sawa.
Naam.
Kwa kweli mimi nilianzia nilipomaliza elimu yangu ya lazima ya sekondari, skuli ya Mikindani Dole Secondary School Hapa hapa Unguja na hapa hapa Dole ambapo tupo tayari.
Naam. Hapa Unguja.
Inside tu ya Dole kidogo hapo ndo ipo hiyo skuli ya Mikindani.
Naam.
Nilisoma hapo mpaka elimu ya form 4. Nilipomaliza elimu ya form 4 nika apply hii kozi tayari, kozi ya Animal Health and Production. Nikaanzia katika chuo cha kilimo Kizimbani. Nikasoma miaka 2 ya certificate pale. Nikajifunza kama ni para professional assistance tayari. Lakini pia vile vile nikaenda nikamalizia kozi yangu ya diploma sasa katika ngazi ya diploma katika chuo kimoja Dar es Salaam ambacho wanaita College of Agriculture and Natural Resources, kifupi chake ni KANDRE, katika level ya para professional.
Okay, na hapa leo tumekuona ukishughulika kazi hii.
Naam.
Je, hii experience ni muda gani mpaka ukafika kiwango hicho?
Ni mpaka sasa ni muda wa miaka 3 tayari ninayo hii experience ya kutibu tayari. Na ni mzuri kidogo katika kutibu, ni mzuri kidogo katika kutoa chanjo za wanyama. Pia vile vile ni mzuri zaidi katika kuwa control wanyama au kuwakinga wanyama dhidi ya matatizo au dhidi ya maradhi ambayo yanaweza yakawakabili kutokana na mazingira husika.
Okay, sasa hivi ukipawa mnyama na kushughulika mfano kufunga kizazi, mambo kama hayo, uko sawa kwa hilo?
Kwa mnyama kufunga kizazi kwa mfano kama paka na mbwa, kwa kweli niko vizuri na anaweza, hata kama hakuna usaidizi wa daktari basi mimi mwenyewe naweza kupractice kazi vizuri. Ila kwa wanyama wengine kwa mfano kama ngamia, kwa mfano kama farasi na wanyama wengine ambao kidogo ni adimu kwetu na inakuwa yani ni vigumu sana kwa wanyama kama wale kuwafanyia yani manake mazoezi kwa muda mwingi tayari. Kwa hiyo wale pale yani chini ya uongozi wa daktari, yani awepo daktari awe ananifahamisha ni manake chini ya uongozi wake basi mimi naweza kupractice vizuri. Lakini kwa wanyama wale ambao ni wazoefu sana kwangu mimi ni familia kama mbwa, paka, mbuzi, basi niko vizuri sana na naweza vizuri sana kuwafanyia.
Naam, utawahusia nini watu ambao waliomaliza O level kama wenzio nilivyouliza, lakini hawajui wafanye nini mpaka sasa?
Kwa kweli mimi kwa usia kwangu, kwanza vijana, kwanza vijana tunatakiwa tuamke.
Naam.
Kitu cha mwanzo tuamke, tushtuke akili zetu, tusitegemee kusoma kwamba tukategemea serikali itatuajiri. Tayari serikali ina mambo mingi ya kufanya tayari, lakini sasa pia vile vile serikali imetupa fursa sasa kama sisi vijana, yani maana tufanye vitu ambavyo tunaweza kujiajiri sisi wenyewe kama wenyewe tayari. Katika hii kozi ambayo mimi nasoma tayari, hii ni kozi ambayo iko more widely, yani kijana unaweza ukasoma pia vile vile unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe. Baada ya kujiajiri wewe mwenyewe ukawa bosi sasa ukaajiri watu.
Kwa hiyo manake hapo sasa tayari wewe ushailetea tija serikali, manake wewe serikali imekusomesha, lakini pia vile vile yani manake umefanya nini? Umejiajiri wewe mwenyewe kupitia ule ujuzi. Pia vile vile baada ya ujuzi kujiajiri wewe mwenyewe, sasa ukafungua kliniki tuseme, au ukafungua maabara kubwa kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo manake na wewe utawachukua wale watu ambao wana ujuzi na ile kozi, utawaajiri tayari kupitia ni manake ile kujiendeleza kwako wewe mwenyewe kwa ile kozi. Na kitu cha msingi kwamba tuwe na willings tayari, tusiseme kwamba kozi yenyewe ni ya udaktari tu wa wanyama tukadharau tayari, kwa sababu wanyama ndo uti, yani tunasema kwamba uti wa mgongo wa visiwa vya Unguja na Pemba au Zanzibar ni kilimo na ufugaji tayari. Kwa hiyo tusidharau asili tayari, endapo yani manake utakuwa uko vizuri katika kilimo, uko vizuri katika matibabu ya wanyama na ufugaji, yani manake utakuwa ni mtu bora sana, kwa sababu kila mmoja anategemea kilimo na kila mmoja anategemea wanyama kwa ajili ya kuendeshea mambo yake, kama mfano chakula na mfano na mambo ya kufuga, kupata pesa na kupata vitu vingine vingine katika jamii. Sasa kwa hiyo manake utakapokuwa uko vizuri katika matibabu ya wanyama, yani manake hata wewe unakuwa unashawishi ile ongezeko, yani manake unashawishi lile ongezeko la kupatikana, yani manake kipato cha nchi au manake kupatikana tija katika nchi kupitia nini? Kupitia soko la ukulima na ufugaji.
Tunashukuru sana, tumepata faida kutoka kwako. Namwomba Allah kuinue elimu, akuzidishie elimu, na tutakutafuta kwa miaka mbele tuwe tuangalie umefika kiwango gani inshallah.
Haya, asante sana. Pia nashukuru kwa ujaji wenu, kwa mahojiano yenu pia. Sisi tumeyakabili vizuri, asanteni sana.
Asante sana.
Haya, asante.
Kidogo. Dokta, kidogo kwa hivi space kidogo kwa tuko.
Umeshaua maana yake ni tena unataka kujua maana. Mimi na wewe bado mwanafunzi. Uko darasa la ngapi?
Kidogo tu.
Form 3, you don't know the meaning of policy?
Msinijie huko, msinijie.
Okay, spell policy. Spell. Spell policy. Policy.
Kaa huku na wewe uone.
O L I C Y.
Hongera.
Tumefahamiana. Hii hapa ilikuwa ni kianzilishi.
201.
Tumefahamiana vizuri. Kuna masuala tofauti tofauti. Masuala yanaanza kule, tunamalizia huku. Wewe mwenyewe utaamua wapi unahitaji kuuliza swala. Tunatoa elimu, alafu baadaye tunauliza maswala. Je, tuangalie elimu iliyotolewa. Watu tumefahamu vizuri au la? Tumefahamu vizuri? Tuko sawa jamani? Haya, namba ngapi amepata? 201 jamani. Tusikilize hapa, unataja neno, unataja herufi wewe. Kujua maana si kazi yako. Kazi unataja herufi, sawa? Kwa mfano tunakuja, kwa mfano mimi naitwa Alhabib Mjani Shambi. Unataja herufi za majina yangu niliyoyataja. Tumeelewana vizuri? Tuko sawa? Tuko sawa? Haya, mkurugenzi anaweka zawadi hizo. Kama turudi tulikotoka, watarudi nazo madaktari. Haya, twende 204. 201.
Rudini nyuma basi watu wazuri. Si mnaona, rudini nyuma. Mkirudi nyuma mnapata kuona nyote.
Remembering.
Boss.
Ah, wewe. Taja herufi.
Peleke ndani.
R E M B
Kidogo kidogo kidogo. Mwingine ashalala?
Remember. Spell remember. Remember. R. Remembering maana yake imeongezeka ing. Remembering. Hata mimi nataka nispell remember, only remember. Spell remember. Unajua kwa form 3 ndio maana nakuuliza maswali hayo yote. Remember.
Dada, sister, uko bado sio?
E R I. Unatakuwa unachanganya baina I na E.
Subiri huku pia nitakayetumike.
Nini? Ule Dettol watumie. Wale wa nje watumie Dettol.
Dettol wale.
Angalia hoja.
Ah, ushafika kumbe?
Naam.
Asante.
Nitakupisha kidogo, sogea dada. Nitakupisha huyu, sogea. Apita.
Aje huko eh. Huko ndio aje sana kwa sababu daktari asitaka huko.
Boss, wajua utanipinga kwa begi kitaka kwenda hivi na hivi.
Ndio mwingine hapo.
Oh, sawa.
Hata kwa hapa pia.
Makofi jamani. Makofi. Ah, nisikilize huyo dada bwana yuko mzuri.
Kwa upendeleo, nafasi ya mwanzo utapewa buku kwa ajili ya kuandikia masuala, kazi za nyumbani, utasaidia na peni.
Nimebadilisha sijavaa uniform sasa hivi. Nimekuwa mimi mwanafunzi wa maswali.
Tayari? Suma suma Suma.
Dr.
Suma wewe. Sana kazi mbili kwa wakati mmoja.
Subiri andike ujio wako, alafu tunaendelea.
Njoo angalia kitambaa kipi hapo.
Elimu yote inaanza idara ya maendeleo ya mifugo, tunamalizia
Umechukua kwangu nyuzi hiyo?
Kwani dume huyu?
Umechukua kwangu uzi eh?
Halo zama. Huyo mlaze tu.
Napita.
Kitanda hichi weka
Huyo mlaze. Ananyonyesha boy.
Kidogo.
Halo. Hizo bado liko wapi hapo?
Lakini nimepigiwa simu na itakuwa ni kuna wengine.
Halo. Bado liko wapi? Atalazwa. Halo. Tazama. Nini balbu si imeanguka wapi? Halo, leta
Funga miguu tena. Naam. Seti ya kwangu toa kwenye mkoba huko chini.
Boss, mkono wako usitegemee begi langu. Usitegemee begi, ni zito. Ah, inshallah.
Inatimia tena seti yenyewe.
Hii meza inaonekana hamjaiandaa kwa kutumia. Chukua gozi, gozi jaro leo gozi.
Hakuna kamba huko.
Kamba za kumbuka.
Hapo hapo. Swali limeongezeka, vitu vya aina gani?
Zero nataka kufanya.
Mna yule dume.
Usilaze kwanza mpaka meza iwe.
Zero nataka kufanya.
Ha?
Nataka kufanya.
Na mwasisti huyo hapo. Si anasema na wewe.
Yuko.
Halo, mbona hujamfunga sasa?
Yake mimi.
Ah, leta
Tu.
Au amechemsha. Apigiwe makofi. Mwanafunzi mwingine anajina kulia kabisa. Mwanafunzi mwingine anajina haya,
Au Dr. Rashid uliwahi kutoa tushone huko uje kumalizia. Huyu nahisi kama ni wa pregnant huyu.
Sio watu paka.
Eh?
Paka sio watu lakini.
Gozi unaanza kutosha.
Eh?
Nani?
Huyo paka sio wa watu.
Kwa meza hiyo.
Haya, nipatie nani gloves nyingine.
Lala.
Kwa jina la kitaalamu ni wao linaitwaje na lina faida gani?
Unaweza zaidi yote.
Nipatie gloves nyingine tena.
Upatiwe nini?
Gloves moja.
Wewe unajibana
Swala limechemshwa
kwenye katikati. Unavuta mpaka
Tafute kitu kimoja.
Ngoja kidogo.
Sasa ndio wewe tafuta mwanamke kama Pemba.
Haya.
Huyu dume jike. Eh? Huyo dume jike huyo mtu.
Jike.
Dume mkate kama hivi. Tofauti ya dume na jike unajua?
Zara kesho ndio t-shirt yangu.
Eh?
Tena
Kweli wewe?
T-shirt yako hiyo.
Ah, nakuuliza tofauti ya dume na
Ah, wapo tulikosea sisi tuko watu wanne wa watatu.
Watatu umeambiwa. Sasa wewe umekosa wewe.
Tunakuwa hatukati hapa sisi.
Tena nyingi.
Dume unakata huko nyuma.
Zimo kwa mkoba wangu hizo na Dr. nani ashaanza kuchukua.
Wewe funga mbele. Funga mbele wewe.
Funga hapa Hapa hapa.
Hii inakuja nyuma. Funga mbele.
Alafu mimi siwezi kushika hizi mtachafua.
Haya, hii shona hii. Haya, sasa utaseti. Funga mbele, amseti sasa. Au huwezi kushika.
Hapo.
Tuko sawia. Funga mbele kama.
Kashika kidogo kwenye uchafu.
Kashika
Kashika nini?
kidogo.
Hayo nini?
Sasa ajabu kwamba wanaingia watoto. Mimi huwa siruhusu watoto. Ni very serious issue.
Afrika kazi. Haya, funga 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 funga. Afrika. Anasema huyu glazi ina nini?
Sijawahi kuona mimi pia mahali kama hivi kuingiza watoto. Hatari. Baba aweza kuangalia kwa harusi.
Pale huyo nani huyo mshirikiaji tu sasa hivi naye yuko busy.
Huyo msichana hapo ndio sema mtoto anashika pipa chafu huko.
Daktari, hapo tupate faida, unafanya nini?
Hapa sasa hivi ndo natafuta ile mirija ya uzazi ya paka, ndo natumia hii kifaa wanaita spaying hook kwa ajili ya kutafuta ile mirija ya uzazi ya paka, kwa sababu na unaona, kwa sababu tunakata ya sehemu ndogo sana, wastani wa kama nusu inchi tu kwa ajili ya kuingiza hii hook bas.
Okay.
Ukati sehemu kubwa yani kwa ajili ya kumpunguzia maumivu.
Sawa sawa.
Na wasiwasi na huyu paka, sijui kama hana mimba.
Unasemaje doc?
Nasema nina wasiwasi na huyu paka, sijui kama hana mimba. Kwa sababu inakuwa
Tabu sana.
kidogo.
Kuna kitu hapo tunakitafuta sasa, hicho kitu ambacho tunachokitafuta, kama mfano mnyama atakuwa na mimba, ni maana yake inakuwa ni vigumu sana kukiona, ambayo ni
Inakuwa hawezi kuingia kwenye hii hook. Umeona hii ninayotumia hii? Unaona hii? Kama atakuwa hana mimba, ule mrija yake unakuwa unauchukua tu hapa kirahisi tu yani.
Okay doc, ukipata hapo tafadhali niite, narusha huku video yangu ili niendeleze kwako.
Haya sawa.
Asante. Nafikiri hapa ni wa pili. Tunaendelea na tuko na daktari wa jana hapa. Tunaendelea naye.
Ni muhimu kushikia kitu haipo.
Nini? Look, nayo.
Kushikia ipo anatumia Tumia forceps yoyote.
Forceps. No, thumb forceps.
Thumb haipo.
Sambu ipo kubwa hapo.
Hamna.
Lipo kubwa hilo hapo.
Lipo wapi kubwa?
Hilo hapo uloshika.
Unayo daktari?
Just mimi
Oh. Sorry, sorry.
Kwa tushikie hii.
Hiyo
Tushikie right
Sasa hapo najaribu kushika, afu naanza kukata taratibu. Haya, endelea mwenyewe. Mimi just kwa sisi kwenye kutoa horn, basi nenda zangu. Huyu ndo mwenye uniform. Take care. Small incision.
Tunawaangalia na kwa sometime, lakini sasa
Tuko na wanafunzi ambao
wameletwa wenyewe.
Tuko na wanafunzi ambao wanafanya mazoezi kwa ajili ya kufanya spaying, yani wanafanya operation ya kuondosha kizazi kwa paka jike. Kwa hao waliokuzunguka hapo wote ni wanafunzi ambao wanataka kuattend hii kesi. Inshallah tuko na watu nao pamoja.
Asante sana.
Sababu usumbufu unakuja kupata wewe.
Dokta, hapa lengo ni nini hasa kwa huyu paka na shida gani?
Huyu paka hana shida yoyote isipokuwa tu mwenye paka amesema kwamba paka wake ameshazaa mara nyingi, kwa hiyo anataka aondolewe kizazi asizae tena. Lakini vile vile unapomuondosha kizazi paka, kuna faida zake. Faida ya kwanza, tutaondosha ile stray cat, paka ambao wanazurura mitaani watakuwa hakuna. Alafu vile vile unapomuondosha kizazi paka anakuwa ananenepa, anapendeza. Kwa hiyo mwenyewe anataka kwa ajili hiyo kwamba paka anenepe, apendeze. Ndio lengo kubwa kwa paka huyu ambayo tunamtoa kizazi. Sio kama labda ni matatizo, hana tatizo lolote. Tunamuondosha kizazi ili awe mzuri, awe mnene, mwenyewe afurahie mnyama wake.
Asante.
Hana shida yoyote. Asante sana.
Tumefika wapi hapa?
Sasa hivi tumefika katika, tumelipata lile fuko la uzazi ambao tumemkuta paka yetu tayari ana mimba, na hapa na kama unavyoona hapo tunaitoa hii.
Ana mimba? Na lengo nini sasa hivi?
Na lengo ni kuitoa hii, tukimaliza kuitoa hapo ni kumfunga kizazi moja kwa moja ili
Ondoa, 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 ondoa.
Kwa hiyo mimba anaachwa nayo.
Inatolewa mimba, lakini Akishamaliza maanake tunamfunga kizazi ili asiingie tena katika kizazi, yani maanake tunamtoa fuko la uzazi lile pamoja na ovari zile ambazo zinazalisha mayai kwa ajili ya kupevusha, pia tunazikata tunaziondosha. Kwa hiyo atakuwa hawezi kuingia tena katika period.
Wewe kama daktari, paka awe na mimba miezi mingapi ili upate kumjua kama huyu mjamzito kabla ya kumfanyia operation au kitu kingine chochote? Utamjuaje kama huyu tayari ana mimba?
Kwanza paka akiwa na mimba, obvious mnyama anakuwa ni mtulivu tu muda wote yani. Na mimba ya paka si kama mimba mfano hizi nyingine ambazo tumezoea kwamba zina muda mrefu. Hapana, mimba ya paka ni siku 60 tu. Sawa, ni miezi 2 tu ndo mimba ya paka. Imekaa vibaya.
Lakini kama daktari ukimwona tu unamjua kama huyu tayari mjamzito.
Unamfahamu kwa sababu ziko dalili nyingi ambazo unaweza ukaziona. Kwa mfano kama wewe binadamu, lile tumbo lake kuanzia, tunasema kuanzia siku ya
Halo, nani? Amisie. Ni babu lishaleta.
kuanzia siku kama kuanzia 20 na basi anaanza kubadilika yani.
Ishara zinabadilika.
Meza
Meza usikamate. Meza usikamate wala usiegemee.
Dokta, naruka upande ule, ukifika lengo nite.
Haya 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 haya.
Dokta, hapo unafanya nini? Unatoa vitu unaona?
Just napunguza fats. Huyu paka ni obese, yani ana mafuta mengi.
Aha.
Kwa hiyo ili tufikie lengo tunapunguza hizi mafuta hizi, alafu ndio tuweze kupasua.
Aha.
Unajua na matatizo mengine.
Hizi zote ni mafuta hizi.
Yuko ni obesity eh?
Yeah.
Okay. Hana mimba. Ama ni mume huyu?
Possible ni mke, inawezekana ana mimba lakini ni mimba ndogo.
Okay.
Kwa hiyo ndio tunapopasua tutaona.
Sasa
Siku nyingine ukianza kufanya mapaka asubuhi yenye mimba, basi ujue unajua paka
Basi mimi nashauri kwamba paka atakapokuwa na mimba kuna kipimo cha kumpima.
Sasa ndio shida kwamba hali ya nchi yetu hatuna vipimo maalum kwa ajili ya wanyama, ingawa tunaomba hivyo insha Allah wizara yetu.
samahani dada, nasemaje?
Kuna mtu hapa ameuliza kwa nini msipime mimba kwa paka kabla ya kumfanyia operation. Ni wazo zuri na ndivyo inavyotakiwa, lakini kutokana na ufinyu wa vifaa vitendea kazi ndio maana tunashindwa, hatuna hizo ultrasound kwa ajili ya pets hapa kwenye kliniki yetu. Inshallah viongozi wametusikia, naamini itafanyiwa kazi tuweze kupata vifaa kwa wakati.
Sasa
Haya, hivyo ukiwa umeyatoa hayo, umeyarudisha, umeyatoa, inaweza kupangika wenyewe tena bila
Haya, naomba
Ukitoa tu hamna shida yote yani.
Alba. Hata ukiyatoa mfano mwingine ndio na nini?
Kwa sababu kama binadamu wewe upasuaji wako unaofanyiwa yani inakuwa ni zaidi ya yani, si hapa tunakata hata kama wastani wa yani nchi moja haifiki.
Ndio hivyo hivyo eh.
Dokta, umefika?
Sema kama huyu tulikuwa tuna suspect ana mimba, lakini kumbe ana tatizo jingine na yenyewe.
Naam.
Maana nimekuona umetoa machango, umetoa nini, umetoa vitu vingi tu, kwa hiyo ukivirudisha vinaweza kurudi kama kawaida.
Umeona? Ni tumbo tu lile kubwa ambalo kwa haliko kawaida.
Toa yote
Sasa
Kwa sababu kama binadamu unakata mchano wako si unakuwa mkubwa zaidi. Umemwona, si unaona wanawake wenzio wanaofanya operation kwa mfano?
mimi sijawahi kuona operation.
Mfano ule mshono.
Kuna mtu anatikisa meza,
Haya, mshono unakuwa mkubwa sasa.
Si umeuona?
Eh, ndio.
Lakini sasa kama hapo hapa mpaka unakuwa ni mdogo sana tu yani. Hata kama ana tatizo kubwa lakini huwezi ukaachana ukaona kila kitu ndani, hapana. Unachana, unatumia zile hook tu basi ukata.
tumia tip.
Dokta, tumefika wapi upande huu?
Niko kwa vile niko na wanafunzi, kwa hiyo tunafanya taratibu ili na wao waweze kuelewa. Kwa hivyo tumepasua ndani ambayo kuna white line linea alba, tunapasua sehemu maalum. Kama utaangalia hapa kwenye picha kuna kama kamstari keupe, hiyo tunaitwa ni linea alba.
Wacha nivute karibu video yangu.
Lengo kubwa la kupasua hapa ni pale ambapo pametenganisha. Sasa ukipasua hapa zile blood vessels hapa ndio yani hawezi kusababisha bleeding kubwa, yani damu haitovuja kwa wingi. Unaona, na a lot of fats. Haya, unaona tumeshapasua tayari. Unaona hichi kidole changu mimi kinaingia. Sawa. Kwa hivyo hapa sasa nataka niangalie.
Lengo la tena hivi.
Naomba
Forceps. Arterial forceps. Unaona hapo? Ukiona kuna damu hivi unahakikisha kwamba unachukua ufunge kwanza. Kuna sehemu kuna bleed. Ushaelewa au bado? Haya, shona sasa. Funga sasa. Funga kwa sababu unataka tufunge huku. Tuweze kuitoa hii itoke kwa. Chukua gauze kwa biti. Gauze.
Si tukate kabisa hii?
No, hapo hujafunga. Mimi nimefunga huku ili kuzuia damu isitoke. Sasa unatakiwa ufunge ovary uitoe. Kwa maana unafunga huku chini. Umenielewa sasa? Mnapo practice ndio mnaweza. Kwa hivyo msione kwamba labda
Nipeleke chini ya au chini ya ovary.
Chini ya ovary peleka, lakini hakikisha usitoboe blood vessel. Pitisha katikati. Unaona hii? This is blood vessel. Kwa hivyo utakiwa punch. Kama unahisi umeweka vizuri.